Na katika misa hiyo ya shukrani tuliweza kuzindua mfuko rasmi, mfuko wa uinjilishaji wa marafiki wa Jugo Media ambayo lengo lake itakuwa ni kwa ajili ya kujitanua zaidi na kuweza kupata vifaa kwa ajili ya kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kila kiganja, katika kila nyumba ya muumini Mkatoliki. Basi mfuko huo ningependa leo pia kwa namna pekee kuweza kukuelezea mfuko huo unafanyaje kazi, malengo yake ni nini na ni nani hasa ambaye ni muhusika wa mfuko huo. Mfuko kama unavyojieleza ni mfuko wa uinjilishaji wa marafiki wa Jugo Media. Mfuko huu lengo lake kubwa kwa mwaka huu ni kuweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 95. Kiasi cha shilingi milioni 95 ambazo zitatumika kwa ajili ya kufungua matawi au kuweza kuyafikia majimbo mengine zaidi ya 4 ambayo tumepanga basi kwa mwaka huu 2023 tuweze kufanya utume pia katika majimbo hayo. Na kweli katika uchaguzi au katika kuchagua majimbo hayo tumeweza kuwasiliana na wakuu wa majimbo husika. Wengine wameweza kuomba pia kwamba tuweze kufika katika majimbo yao ili tuweze kufanya pia uinjilishaji wa kina kama tunavyofanya katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na majimbo hayo basi ambayo tumeweza kuyaweka katika mpango wetu wa mwaka huu ni jimbo Katoliki la Lindi, jimbo Katoliki la Tanga, jimbo Katoliki la Kahama na jimbo Katoliki la Mpanda. Lakini vile vile jimbo Katoliki la Morogoro ambalo tumeshaanza kulifanyia kazi, na tunamshukuru pia kwa namna pekee Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS ambaye amekwisha kutupokea katika jimbo lake la Morogoro, lakini vile vile kwa kutupatia ofisi kubwa kabisa ambayo itaturahisishia sisi ufanyaji kazi. Lakini vile vile jimbo la Tanga tunamshukuru msimamizi wa kitume wa jimbo hilo la Tanga, Padre Thomas Kiangio, ambaye kwa namna pekee pia alifunga safari kutoka Tanga kuja Dar es Salaam tarehe 18 kwa ajili ya misa hiyo ya shukrani. Na basi katika mfuko huo wa uinjilishaji wa marafiki wa Jugo Media, tulikuwa tumeandaa kadi ambazo kadi hizi ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwezesha utume huo. Na namna ya kuwezesha utume huo ni uwezeshaji kwa kila mwezi. Kadi imejieleza vyema kabisa. Wale watu ambao walifika katika misa hii ya shukrani waliweza kupata kadi, na wengine ambao tunaendelea kukutana nao waliweza kupata kadi ambayo basi hii kadi imeandikwa kiasi, imeandikwa, kuna kiboksi kimeandikwa wiki, kuna kiboksi pia kimeandikwa mwezi, jina pamoja na namba ya simu pamoja na mawasiliano ya ofisi. Basi tunakuomba mpenzi mfuatiliaji wetu, kwa kiasi chochote kile. Watu wengi wamekuwa wakiogopa wakisikia kwamba uwezeshaji wa kila mwezi. Uwezeshaji wa kila mwezi ni kiasi chochote kile ambacho utakuwa umebarikiwa. Unaweza kubarikiwa kwa shilingi 5,000, 2,000, 1,000, 4,000, 3,000, 10,000, 20,000, 500, kiasi chochote kile ambacho wewe utaona basi kadiri Mungu ambavyo amekujalia utawiwa kuweza kutuchangia kwa kila mwezi kwa kipindi hiki chote cha mwaka 2023. Na hivyo basi kwa wale pia ambao wako mbali hawawezi kupata kadi, unaweza kutuma ujumbe kupitia namba ya simu ambayo itakuwa inapita katika skrini yako hapo. Utatuma ujumbe kwa kuandika jina lako, kiasi na pia namna ya uchangiaji, aidha ni kwa mwezi au kwa wiki. Tumeweka hivi basi ili tuweze kuyafikia malengo yetu, tuweze kusaidia kuweza kufikia Malengo yetu kwa mwaka huu ambayo ni shilingi milioni 95, ambayo basi tuweze kuinjilisha zaidi katika majimbo hayo tajwa. Lakini basi kwa kuwa Jugo Media ni ya kwetu sote, Jugo Media ni chombo cha uinjilishaji ambacho basi kimejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka neno la Mungu katika kiganja cha kila muumini Mkatoliki, kwa kuwa basi mitandao imekuwa ikikua kwa kasi. Inatazamiwa kwa Tanzania kati ya watu milioni 61 ambao sensa ilitoa takwimu hizo, takribani nusu ya Watanzania wote, takribani milioni 25 mpaka 30, basi wanatumia mitandao ambayo basi sisi tukaona ni vyema pia tuweze kujikita kufanya uinjilishaji katika mitandao. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa tunaomba ushirikiano wako, tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba majitoleo yenu ili basi tuweze kufanikisha jambo hili. Usiogope, jitoe, muombe Mungu, naye basi atabariki majitoleo yako, na sisi tutakuombea ili tuweze kuinjilisha kwa pamoja. Kumbuka, kile basi unachokitoa kinaenda kusaidia uinjilishaji katika maeneo ambayo yanahitajika zaidi. Mungu awabariki na kuwalinda siku zote. Jugo Media, Injili kiganjani mwako.